Imechukua uongozi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huku ikiahidi kuyapatia kipaumbele masuala kama vile kuimarishwa kwa usalama, hali ya kutokuwa na usawa katika usambazaji wa chanjo za kupambana na ugonjwa wa COVID-19, mabadiliko ya hali ya hewa na kuboreshwa kwa jumuiya ya maeneo mbalimbali duniani. Mwakilishi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa balozi Martin Kimani amesema kwamba Kenya itaongoza shughuli za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa njia ya kuendeleza uwiano na pia makubaliano miongoni mwa wanachama ili kutatua matatizo ya usalama kote duniani.
Akiwahutubia wanahabari jijini New York, Marekani, baada ya Kenya kuchukua wenyekiti wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa, mwakilishi wa Kenya katika umoja huo, Balozi Martin Kimani, alisema anafahamu wajibu mkubwa uliokabidhiwa taifa hili na akaahidi kushughulikia wasi wasi uliozidi kuongezeka kuhusu usambazaji chanjo za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo bara Afrika halijapewa umuhimu unaofaa. Balozi Kimani alisema Kenya inadhamiria kuboresha juhudi za utatuzi wa mizozo barani Afrika, hususan nchini Somalia, Sudan Kusini, Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Rachel Omamo alisema kwamba Kenya itaongoza juhudi za mashauriano kama hatua ya kurejesha udhabiti katika nchi zinazokumbwa na matatizo za eneo la upembe wa Afrika. Omamo alisema kwamba Kenya itajitahidi pia kuboresha ulinzi wa haki za binadamu. Bentroy Njue, Dira ya Magwiji.